Yani ndani ya nyumba shekhe, familia yako yahangaika, yateseka, hawali vizuri shekhe, hawanywi vizuri, kwa kutegemea ya kwamba vile unavyofanya eti umeiacha dunia, umeipa mgongo dunia. Siku familia yako yakwambia, baba, leo twatamani angalau tupelekwe kutembea tukaangalie wanyama, unaanza kuambia hicho kitu hakuna katika sheria. Nani amekuharamishia kwenda kuangalia wanyama shekhe? Unapokwenda kuwatazama wale wanyama ni ibra na mauidha, unakwenda kuyapata. Angalia Mwenyezi Mungu anapotupa muongozo kumwangalia mnyama, Allah anasema nini? Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi mbona hawa viumbe hawamuangalii yule mnyama ambaye anaitwa ngamia ni jinsi gani alivyoumbwa? Yani Allah anakwambia muangalie huyo ngamia. Lakini leo kuna watu miaka nenda miaka rudi wapo na ngamia katika maboma yao, lakini hakuna hata siku moja akataka kuifanyia utafiti hii aya, akaanza kumwangalia yule ngamia, Allah akamuumbaje? Ipi hikma ya Allah kutuambia tumwangalie ngamia? Sasa wewe unawakataza watoto wako wasiende kuangalia wanyama, shekhe. Unamwambia mtoto wako hii ni haramu, haya ni mambo shekhe ya dunia, shekhe, chana na mambo ya dunia, sisi tunatafuta akhera shekhe. Shekhe, huo ni ubakhili na uchoyo kwa wanao. Siku watoto wako ndani ya nyumba wametamani shekhe, wanataka nini? Wanataka biriani shekhe, na mzee washakuona umepokea hela ipo. Watoto wakaja kwa baba, baba, salamu alaykum, alaikum salam. Leo baba tutatamani biriani, tena biriani ya ngamia. Sasa wewe kama mzazi watakiwa wale watoto wako walipokujia ufurahi. Kwa sababu gani? Wameomba kitu ambacho kwa siku hiyo wamekipenda na kukitamani. Na siku zote katika sehemu ya imani ni kutia furaha ndani ya moyo wa ndugu yako nani? Muislamu. Sheikh, waambie msio na wasiwasi, biriani tu ya ngamia wanangu mumepata. Kuna chengine mnahitaji? Ikiwa ni nyongeza, labda juisi ya avocado tu baba. Basi hiyo imepita. Unaandaa mazagazaga, watoto wamekaa wanakula wanafurahi shekhe. Huu ni upendo kwa familia yako. Lakini leo unawaambia watoto hapana shekhe, vitu mnavyokula hivi tutaviacha. Mimi niliona mtataka ugali na omena, mmekuja mwaniambia wataka biriani tena ya ngamia. Mwaniletea mambo gani bwana? Msilete mambo. We mzee bakhili. Na hiyo mali utakufa utaiacha tu. Tena cha ajabu, siku hiyo ndio umepata loni ya milioni 50, ndio siku ambayo malakul mauti aje akwambia uli hata shilingi, ndio waenda hivi, kumbe umewatafutia watoto wako. Allah atuhifadhi inshallah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kulu washrabu. Angalia Mtume anasema nini? Kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vile ambavyo ni vya halali. Watasaddaqu, na muwe na sifa ya kutoa sadaka, kuwasaidia watu wengine ambao hawana uwezo. Walbasu fi ghairi israfin, na muyavae yale mavazi ambayo hayatowafanya mkawa na israf na ufujaji katika kuvaa yale mavazi. Wala makhilatin, wala msivae mavazi mkawa na sifa ya kibri na jeuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakivaa yale mavazi ya bei, mtu akitoka mbele ya watu ambao kipato chao ni cha chini, basi anatembea kwa madaha, kwa maringo na jeuri ya kwamba yeye ni kama yeye, hakuna kama yeye. Haya ni makosa. Kula vizuri, kunywa vizuri, toa sadaka na mavazi mazuri pia vaa, lakini usifanye israf wala usiwe na kibri. Rawahu Ibn Majah. Hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4504. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda Aone athari ya neema ya mja wake kwake yeye. Allah amekupa kijiuwezo shekhe, kula vizuri, vaa vizuri, una uwezo wa kununua gari shekhe, nunua. Usimwambie mtu kwamba hiyo gari shekhe itakuwa jeneza lako hilo shekhe, ndio utakufia hilo hilo gari shekhe. Nani kakwambia maneno hayo shekhe? Gari si halali shekhe, maana kama ni haramu, mbona ukitaka kwenda kwenu huko ushago lazima upande gari? Nunua shekhe, tembelea gari ambalo zuri, lakini mbali na hicho usisahau ya kwamba ile mali watakiwa uwasaidie wale ambao hawana uwezo. Hadithi hii ni sahihi, wapenzi katika imani, imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1887. Wapenzi katika imani, ningependa nimalize hutuba yangu kwa maneno machache ambayo yapo mbele yangu insha Allah. Qala Abu al-Atahiya, amesema Abu al-Atahiya, fala tamshi yawman fi thiyabika makhilatin, usitembee hata siku moja katika lile vazi unalolivaa ukiwa na kibri na jeuri. Kwa nini? Fa innaka min tinin khuliqta wa ma'in, kwa sababu wewe umeumbwa kwa udongo na maji. Mimi na wewe asili yetu ni nini? Ni udongo huu na maji, manii ambayo kwamba yanatoka kwa wazazi wetu ndiyo asili. Usitembee hata siku moja ukiwa na kibri na jeuri. Nenda kwenye kitabu Ad-Diwanu al-Asri al-Abbasi utakwenda kuyapata maneno haya.